Kuwa chama tawala afu tunafika mahala tunaondoka watu wana manunguniko. Sisi lazima tuponye nini? CCM oye! Nimeona kuna mtu ana t-shirt hapo ya Mama Samia. Naomba apelekewe microphone. Naomba karatasi na kalamu. Karibu, mmempa microphone? Au hauna hii sinatumika au? Uiwasha hapo, siiwasha. Mimi kanuni zangu huwa ni mbili tu. Unaniambia tatizo na limekwama wapi? Si ndio? Karibu kaka.
Asante sana katibu wa chama cha mataifa Mr. Makonda. Ninaitwa Samsoni Chacha Boroi, ni mkazi wa Nyamagana. Mheshimiwa Katibu, nataka kutuambia kitu kimoja tu tusaidie. Nimekaa Mwanza takriban miaka 27. Mwanza hakuna taa. Ukienda kule Ruvichi, ukienda Kamanga, ukienda Lumumba, ukienda kule kokote Mwanza, tofauti na barabara kuu, hakuna taa. Watu wanapigwa, watu wananigwa. Je, kwa nini tusaidie angalau tupate taa, mwanga? Mwanza ndio inatoa pesa, ni mkoa wa pili kitaifa kwenye kutoa mapato ya nchi. Shida ni nini? Kwa nini Mwanza hatuna taa? Ukienda vimkoa vidogo vina taa. Mwanza tumekosea nini? Tunakuomba tusaidie. Tena kijana wa nyumbani, lichukue tembee nalo. Tunakuombea kwa Mungu akupe hekima, na tuna uhakika utatusaidia sana. Asanteni sana.
CCM oye! Sasa nyinyi watu wa microphone na nyinyi mnawakinga hawa. Kwa hiyo kazi yenu. Haya. Mkuu wa wilaya Mwanza hakuna taa. Tena mkuu wa wilaya ni mama yangu. Yuko wapi? Hiyo microphone iweke tu hapa, atatumia hii hapa.
Asante sana. Mwanza oye! Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Itikadi na Uenezi, ni kweli mji wa Mwanza ulikuwa na giza kwa muda mrefu sana. Lakini chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunao mradi mkubwa wa uwekaji wa taa barabarani kutoka kule Ilemela kuanzia airport zitakwenda mpaka Igoma, zitakwenda mpaka Kisesa. Na tumeanza kama unavyoona hapa, hizo zote kabla ya miezi mitatu iliyopita hazikuwepo, zinatoka airport zitafika upande wa Kisesa. Lakini pia taa hizi zitaanzia hapa hapa mjini kati, zitakwenda mpaka Buhongwa na zitafika mpaka Nyashishi. Kwa hiyo tunazo taa zaidi ya 500 zitafungwa katika mji wa Mwanza. Mkandarasi yuko kazini, anaendelea vizuri, na hivi ninavyozungumza kwa mwaka huu wa fedha 2023/24 tumetengewa tena fedha zingine za kuweka taa kwenye mitaa yetu kupitia mpango wa TARURA. Kwa kipindi hiki peke yake tunazo taa zaidi ya 100 ambazo zinaendelea, zitaanza kufungwa hivi karibuni baada ya kupata fedha. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi.
CCM oye! Kwa hiyo mmeanza kuziona taa? Si mmeanza kuziona? Mimi nataka sauti moja. Haya, niulize swali. Hizi taa zilizopo hapa zilikuwepo au ndio zimeanza kufungwa? Zilikuwa zipo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wanasema taa haziwaki. Kwa Kwamba taa zipo lakini hazi.
Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, kwa wale mnaoishi mjini, hebu wekeni mikono juu jamani. Siwa mnaziona zinawaka? Zinawaka haziwaki? Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, taa zinawaka na tumeamua kuongeza ziwe mbili mbili kama unavyoona hapa. Tumeamua kuweka, tulikuwa tumeweka mwanzo moja, sasa hivi tumeweka mbili mbili ili ziwake vizuri. Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, karibu sana.
Haya, maana yake matumaini tunayo, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametuhakikishia kwamba mpango na fedha rais wetu ameshatoa. Tunaenda mwingine. Watu wenye sasa tukifanya hivi, tukubaliane. Yaani hivi mlivyojichanganya, mngekaa sehemu ambayo ikawa rahisi, watu wa kamera wakakaa upande wao na nyinyi mkakaa upande wenu, alafu mtu wa microphone akae upande ule. Lakini la pili, maafisa wa chama msiwe wengi sana huko kiasi kwamba mkajikuta mnawatinga tena wananchi.
Sogea nyuma kidogo ili anayeongea aonekane kwanza. Sasa tusogee nyuma kidogo. Tusogee nyuma kidogo hapo. Wewe sogea mzee kaa hapo. Simama hapa.
CCM oye, tukubaliane jamani. Mkisogea zaidi huku maana yake mnakuja kwenye jukwaa. Sogeni tu. Haya, kuna mzee wangu hapa mwenye kofia we. Hapo hapo tulipo, microphone nitakufuata. Tulia aseme kakaangu hapa alafu utafuata wewe. Alafu baadaye akina mama.
Mheshimiwa Makonda, mimi sina mengi, kama ni utendaji wako wa kazi na ujua, isipokuwa mimi naitwa Tadeo Filipo, ni mjumbe wa BMU Mwaro wa BMU Igombe, lakini pia mimi ndo mwenyekiti wa mazingira Mwaro wa Igombe. Mheshimiwa Makonda, tumepata misiba miwili kwa mfululizo. Jana msiba mwingine umesindikizwa kwenda Kigoma jana saa 2 usiku, lakini hivi ninavyoongea na wewe kuna kijana wetu tena mwingine ambao ni mdau wa Mwaro wa BMU Igombe, anaitwa Steve John, amefariki toka siku ya Alhamisi pale Seketulo hospitali. Mwili wa marehemu huko Monchware. 2,100,000 imetukosa, inahitajika pale Seketule. Tunaomba huruma yako, tunajua ubinadamu wako, tunajua wema wako, utusaidie. 2,100,000 inahitajiwa pale Seketule ili mwili wa marehemu utoke pale twende tukastiri Nyahiti kule Misungwi.
Haya, tunafanya hivi. Naomba gari ya ambulance iongozane naye na mwili ukachukuliwa kazikwe. Mchukueni wasaidizi wangu, chukueni ambulance. CCM oye! Kama hakuna ambulance, chukueni gari ya kwangu. Haraka mkamchukue wai.
CCM oye!
Ah, karibu baba eh.
Asante. CCM oye! Kwa jina naitwa Lucas Yusuf Ndegwa.
CCM oye! Tusikilizane. Ngoja mzee wangu aongee hapa.
Kwa jina naitwa Lucas Yusuf Ndegwa.
Kwa nini msisaidie watu akasogea kule? Sogeni tu kule. Sogeni tu kule ili iwe rahisi, kwa sababu hao watakosa nafasi. CCM oye! Haya, hiyo ndio ambulance imepatikana. Haya, wakimbia haraka sana.
Sogea nyuma kwanza. Sogea nyuma.
Jamani ndugu zangu, mkikaa hivi hawa watafanyaje kazi zao? Ukisogea hapa mimi sitakuona. Mimi unamwona mzee wangu amekaa kule, mwenye koti kule. Ndio kule naona.
Huyu ndo alikuwa ameshapewa mic asogee.
Wazee tu hapa tuna nafasi. Naomba kule kuna mama, naomba upeleke microphone mamangu kule pale, amevaa kilemba cha rangi ya njano. Lakini wakati mnampelekea microphone, nawashukuru sana AYOTV, Global TV, Wasafi, Mwanahabari, Jambo Media, Channel 10.
CCM oye! Baba Makonda naleyomba geko nene ndesaniwa membo ga asili natwalila maombi kanage nasajiliwe naletolwa chenga do na kipaji cha kuimba nyimbo za asili, napata machungu sana. Mimi naitwa Catherine Budeba Bugomola.
Haya. Mama limeisha. Mama limeisha. Hapa ni madawa tu. Njoo huku mkuu wa wilaya mamangu, naomba umsikilize. Anakuja tu hapo. Msaidieni mama apite hapo aje kukutana na mkuu wetu wa wilaya. Mimi nataka waliokaa kule nyuma ndio wachukue, kwa sababu hapa tutakanyagana bure. Naomba waliokaa kule mpatie mzee. Kuna mzee amevaa kofia hapo. Ndugu zangu mkijaa huku kule, mzee amevaa kofia yule kule. CCM oye! Naomba wana Mwanza mnyoshe mikono yenu juu hivi. CCM oye! Lakini la pili, naomba tuiambie dunia ya kwamba tumekabidhiwa na majukumu tunayaweza. Na hivi ninavyoongea tuko live karibia channel 19.
Na nilipomwambia na mimi siwezi nani, akasema hakuna, huna haki. Kwanza eneo hili ni la kiheshima, wewe huwezi ukajenga eneo kama hili. Nikanyang'anywa, ati anapewa Hamisi Kigwangalla ambaye alikuwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa nini umpe mtu mwingine wakati mji wangu upo naishi pale pale, ati mimi nanyimwa nisipewe kiwanja? Wilaya Ilemela.
Ni wilaya gani? Ilemela.
Ilemela.
Aya, mkurugenzi wa Ilemela yuko wapi? Mkurugenzi wa wilaya Ilemela yuko wapi? Hayupo. Mkurugenzi. Mkurugenzi hayupo. Aya, mkuu wa idara. Mkuu wa idara yako yuko wapi? Una majibu? Mimi nataka majibu. Aya, mkuu wa wilaya yupo wa Ilemela, lakini ananiambia anataka kulichukua. Mkurugenzi mpigie simu aje, nataka majibu. Mzee wangu yuko wapi? Mzee, njoo kae huku kwa viongozi huku wakati anatafuta mkurugenzi. Mkurugenzi au mkuu wa idara? Mkurugenzi wa Ilemela au mkuu wake wa idara ya ardhi? Wakati huo mheshimiwa mkuu wa wilaya ukuta unapitia hizo nyaraka. CCM oye! Mmechoka?
Mwanza mmechoka? He. Mbona kama mmechoka vile? Haya. Haya, kuna mama yangu hapa. Ile ukimpa huyu anasogea mbele ndio shida. Sogea kule. Watu wana nini, msaidieni microphone nyingine. Haya, karibu mama yangu.
Asalamu alaikum mheshimiwa mwenezi.
Alaikum salaam mama yangu kipenzi.
Mimi kwa jina naitwa Asha Bakari Banyangimbona. Mimi ni Muha wa kutoka mkoa wa Kigoma. Naishi Mwanza zaidi ya miaka 36. Nimehama Mwanza nikiwa balozi wa nyumba 10. Mpaka sasa ni balozi wa nyumba 10. Mheshimiwa, nimetumikia chama muda mrefu. Wa marehemu ameacha ametuita mabalozi wa mashina, ende balozi. Kwa sasa mheshimiwa, hata hatuna hata 500 ya kununua vocha. Fikiria Zanzibar, tumesikia wenzetu wanapewa kaposho. Unatusaidiaje mabalozi? Asante sana.
CCM oye! Haya. Inakuja microphone. Naomba tusikizane. Naomba tusikizane. Biaisha hapa amesema jambo la mabalozi. Naomba kidogo ushushe mkono. Chama kinatambua na kinaheshimu sana nafasi na mchango wa mabalozi. Kinaheshimu na kinatambua mchango mkuu wa mabalozi. Jambo hilo naomba kwa utaratibu wetu ni kwamba mimi nitachukua taarifa kama za leo, yako nayoyaweza nitatolea majibu hapa. Yale yanayohusu watendaji walioko hapa chama kitawaelekeza. Lakini jambo kama hili sio la balozi tu hapa. Naomba nilichukue napoandika ripoti kwa bosi wangu Chongolo, katibu mkuu wa chama ambaye ndio mwenyekiti wetu wa secretariat, nitamwambia kuna jambo hili, na najua naye atapata nafasi ya kuliwakilisha kwa mwenyekiti kuona nini kinafanyika. Inawezekana isiwe haraka sana, lakini ninachojua mwenyekiti wa chama anatambua na anaheshimu mchango wa mabalozi. Sasa tufanye hivi, wale mlio na microphone wapeni wale wanaostahili kupewa waseme. Sitaki nichague tena huku mimi. Wewe mwenye microphone mpe mtu aliyoko unayemwona afae pale.
Aro. Aro. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Nini?
Wewe umetoa.
Halo, naomba tusikilizane.
Ngoja.
Mheshimiwa, unaweza ukaona ni kiasi gani Mwanza ina shida. Kwanza mimi nikupongeze we mwenyewe Mr. Paul Makonda kuteuliwa kuwa kwenye nafasi hiyo. Hatujawahi kupata kiongozi makini na aliye tayari kusikiliza watu kwa kiasi hiki. Mwanza kuna shida na hata hii nafasi haitutoshi sisi. Mimi kwa majina naitwa Isabinus Balemesa, ni mwenyekiti wa umoja wa mafundi na wafanyabiashara Sabasaba Garage. Tumedumu na mgogoro wa eneo pale ambalo tumepewa serikali ikiwa kwenye mpango wa kusafisha mji na kuufanya Mwanza, enzi hizo ikiwa ni Nyamagana halmashauri, wakati wa Daniel Ellen July. Tumehamia eneo lile likiwa ni majaruba. Uzuri Mheshimiwa Paul Makonda na kufahamu vizuri, ukiwa Igoma, ukiwa hata pale kwa Mzee Kamesa, unafahamu maeneo haya vizuri sana. Eneo la Sabasaba Garage lipo ni trade fair, na mpaka leo wanaishi kwa kulima viazi na matembele mle ndani. Kama mafundi tulihamishwa mjini tuondoshe shughuli zetu za garage na maduka, Tulipigwa viboko, mabomu, risasi mwaka 2004. Tukatii kwenda kwenye lile eneo la wazi na kwenda kuishi pale na kufanya kazi. Tumehangaika katika eneo lile. Tumekopa. Tumetumia nguvu zetu nyingi, ilikuwa ni jaruba, ni tope kali sana, na mchanga ulikuwa hauwezi hata kufikisha eneo lile la kujenga. Tulikuwa tunamwaga kule kwenye barabara, wake zetu wanasomba na watoto. Leo eneo limefanana, angalau ndo tumetulia tufanye kazi. Chama cha Mapinduzi kuanzia 2018 ndo tunaanza kuwaona wanadai kwamba eneo lile ni la Chama cha Mapinduzi. Tukaonyesha michoro, tuna mchoro wa mwaka 1994 unaothibitisha wazi, kwa sababu wakati serikali inatupa pale ilitupa ramani ambazo zimethibitisha kwamba ni eneo la wazi na liko chini ya serikali. Sisi ni majirani wa Trade Fair. Hata ningekuomba ungefika pale utembee uone nguvu tulioitumia. Lakini viongozi wasio na busara, viongozi wasio na uzalendo, kama nilivyokusikia kwa kauli yako leo, unazua umeongea maneno mengi sana ambayo wewe mwenyewe huwezi kuyakumbuka yote, lakini tunakushukuru. Mimi niseme machache, ninakuomba nikupe vielelezo. Nimekuja na barua ambazo tumekuwa tukihangaika kuandika, naomba uende nazo, utazipitia kwa muda wako, tusaidie kuwakilisha hili swala kwa mama tafadhali.
Halo. Ngoja.
Tunakuomba.
Hapa zege ya Ilali. Wewe chukua hivyo vielelezo. Katibu wa mkoa yuko wapi? Kaa na katibu wa mkoa pale. Ikiwezekana unasikia? Unamwona katibu wa mkoa alipokaa pale? Aya, kakae pale katikati nilipokuwa nimekaa mimi. Nong'ona na mkuu wa mkoa, nong'ona na katibu wa mkoa, mtoke pale na majibu. Aya, yule mzee wangu wa Ilemela, mkurugenzi ameshafika, yuko hapa. Aya, mkurugenzi njoo tupe majibu. CCM oye! Yule mkurugenzi wa Ilemela ameshafika. Na wewe? Mkurugenzi na mkuu wa idara wako hapa. Mzee wangu yuko wapi yule? Yule mzee mwenye eneo lake ambalo limechukuliwa. Yuko wapi? Njoo, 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 mimi sitaki kipolo bana. Mimi sijatumwa kulemba lemba. Tunamaliza jambo, kila mtu anaishi maisha yake. CCM oye! Mnaogopa akinong'oneza kwamba nitawageuka? Sitawasahau wala kuwageuka. Aya, mzee yuko wapi? Uko hapo, si ndio? Aya, mkurugenzi njoo hapa. Tuambie, tunaomba ile microphone. Moja atakuwa nayo mzee, moja atakuwa nayo mkurugenzi, ya tatu nayo mimi. Ni papo kwa papo, ngoma inaisha. Aya, mkurugenzi unamfahamu huyu mzee?
Mheshimiwa Mwenezi, mzee namfahamu.
Swala la pili, ardhi yake ipo haipo?
Ardhi yake sehemu moja ipo na kashapewa control number jana. Kama anabisha aseme.
Aya baba, wamekupa control number?
Sijapewa. Sijapewa kabisa.
Aya, mkuu wa idara huyu hapa.
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Ukweli alikuja na barua mbili. Barua moja nilimpa mwenyewe nikamwambia achukue invoice. Akang'ang'ania barua ya pili ya huyu mama. Nikamwambia uje na power of attorney ya yule mama kukuthibitisha kama anakutambua wewe, tukupe invoice ya kiwanja chake. Aliondoka na ni wiki iliyopita na nilikutana naye mimi mwenyewe nilishughulikia. Hata hivyo anachokizungumzia lile eneo ambalo lilikuwa lina mgogoro lilikuwa eneo la Bwiru Sekondari, ambalo eneo la Bwiru alichukua lile eneo mwaka 1938, na hawa ndio miongoni mwa wananchi ambao walikuwa wamefanya maendeleo kwenye lile eneo. Alipokuja Mheshimiwa Waziri Lukuvi alitoa maagizo kama wananchi wote ambao wamekutwa na maendeleo,
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. Control number mliompa ni ya kiwanja cha nani?
viwanja vyote vilikuja navyo alikuwa yeye amewasimamia. Kuna wamama wawili, yeye ina maana kama ni middle person, sio mwenye viwanja vile viwanja.
Ngoja. Naomba tuseme hivi. Mkurugenzi kasema alipewa jana control number.
Ni wiki
Mimi nauliza control number mliompa ni ya nani?
ya mama mwingine, sio jina lake, ni mwanamke ambaye anamsimamia, alikuja na power of attorney.
Haya mzee.
Anasema ya huyu mama
Hii podium naomba msaidie kusogeza kwenye kona.
huyu mama amemwandikia mkurugenzi mwenyewe. Huyo alimwandikia mkurugenzi. Ulisoma hiyo namba?
Yule mama mnene sio? Ana miaka 80 sio huyo?
Huyu hapa.
Hapa tu.
Hii. Na barua aliyokuandikia hii hapa. Hii barua aliyokuandikia. Barua zote wameandika hizo zote. Kunitambulisha kwamba mimi niwasimamie,
Halo, tusikizane jamani. Hapa tutaelewana tu.
na kuna power of attorney iko hapa.
Na mimi siondoki mpaka nipate nini? Majibu. Baba usio na shaka, mimi si ndio mwanao, niangalie huko. Mimi si ndio mtoto wako.
Ndio sawa.
La kwanza, wewe una viwanja au unasimamia viwanja vya watu wengine?
Ndio. Mimi na kiwanja kimoja.
Taratibu tu, wala usio na pressure. Yaani mimi hapa
Lakini na hawa kina mama hawatembei.
mzee, nijibu tu swali la kwangu.
Ndio.
Wewe una kiwanja?
Ndio.
Wamekupa hati?
Bado.
Kwa nini hawajakupa hati?
Nikienda kila leo wanaambia
Haya, hapo hapo. Bana, unamtambua mzee kama na kiwanja?
ofisini kwake nimeshaingia mara 32.
Baba, wala usio na pressure.
Mara 32 naingia kwake.
Umeshafika ofisi nyingine hapo, usio na shida.
Sawa sawa.
CCM kazi yetu ni kufanya hii ili mwananchi apate nini? Haya, mzee ananiambia na kiwanja cha kwake cha jina lake, lakini hana hati.
Hiki hapa. Ramani hii 447 changu. Lakini sijapata.
Mheshimiwa Mwenezi, hawa ni miongoni, kwanza walikuja kwenye zoezi la kliniki.
Sio hawa, ni huyu.
Ndio nasema yeye ni miongoni mwa wananchi wengine ambao wana maeneo, lakini
Wana maeneo.
alivyofika juzi, tangia mimi nimemfahamu alivyofika ofisini,
Ana kiwanja.
sijaona kwenye rekodi yake barua alizokuja nazo vikiwa vya wamama wawili, ndio ambao nikaruhusu control number itolewe moja, nyingine aje na barua ya utambulisho.
Sasa tusikizane. Baba, leo siku gani?
Alinipa fomu nikajaza namba 447 kiwanja changu. Sasa leo hii anakataa kwa sababu
Baba, tufanye hivi. Haina shida. Leo Jumapili, mkurugenzi na mkuu wa idara, huyu mzee kesho saa 3 mimi mwenyewe nampa nauli ya kuja ofisini saa 3, akae na nyinyi, aondoke na control number, na kabla ya wiki kuisha hati zinatolewa hapa hapa Mwanza, aondoke na hati zake.
ndio. Sawa.
Na mimi kabla sio, kwa sababu nitarudi nikitoka Simiyu naenda Mara narudi hapa. Nikirudi kila haki inayomstahiki apewe. Na pale ambapo anahitaji msaada wa kisheria wa uelewa, msaidieni. Hawa wametusomesha sisi, tutumie elimu yetu kuwapa haki zao. Mzee mkurugenzi huyu hapa,
Sawa sawa. Ananifahamu, nimeingia kwake mara tatu.
haina shida,
Huyu ananifahamu.
wala hata haina shida.
Sasa.
Haya, mpatie mzee hapo. Awe kaka yetu. Halo, CCM oye. Haya, ngoja nifanye hivi.
CCM oye!
Naomba msikize mzee wangu amekaa pale.
CCM oye!
Ngoja kwanza.
CCM oye!
Kuna mzee pale afu tafuta wewe.
Oye, tumeitika, endelea babu.
Naam baba. Kuna mzee yuko pale.
Mimi ni Nathan Laga. Nathan Lagaspo.
Kuna mzee yuko pale. Naomba msikize kwanza.
Mimi ni Nathan Lagaspo. Nilikuwa mhudumu wa afya Bariadi. Nimefanya muda wa miaka 21. Tukapunguzwa kazi. Baada ya kupunguzwa kazi, mimi niliambuliwa kulipa 7,000 tu. Na daima tufunjo ya miaka yote ile iliyobaki. Kwa kuwa mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu sana, 7,000.
Ni hilo tu babu.
Ni hilo hilo tu.
Baba, hujalipwa mafao yako? Eh? Hajalipwa mafao yake? Alipwa 7,000.
Nilipo 7,000. Nilipo 7,000.
Mwaka gani?
Nilipo mwaka jana.
Hapo baba aliyoko nyuma hapo, huyo ni afisa kutoka makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Ngoja achukue taarifa zako. Haya, kuna mzee hapa ana kablasha kubwa kabisa, naomba alifungue. Twende kazi mzee. Wala kupa microphone hapo. Inakuja hapo.
Halo.
Sawa.
Halo Makonda.
Haya, mwingine mwenye microphone asogeze kwa machinga pale.
Makonda.
Naam.
Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Samia. Samia anaona mbali kumleta Makonda. Mpigeni makofi Makonda. Pigeni makofi kwa Makonda. Mungu akubariki Makonda. Magufuli mimi ni classmate wangu Leki. Mungu akubariki. Nalia machozi unasalimia Magufuli makaburi yake Chato. Makonda hongera sana.
Au huyo mama msimsukume, mwacheni.
Makonda.
Msitumie nguvu nyie. Mwacheni bwana, msitumie nguvu.
Utulivu, utulivu basi ndugu yangu.
CCM oye! Tuelewane. Wakati mwingine watu hawa wamekuwa na majonzi kwa muda mrefu. Wana maumivu kwenye mioyo yao, msiwasukume.
Na mambo mengi ya nivumilie baba, nivumilie.
Sawa eh?
Wewe nivumilie na
Baba karibu.
Mzee Makonda, mimi ni mwenyekiti wa mtaa miaka 30. Nina mambo mengi ya jiji la Mwanza. Kwanza naomba niukabidhi huduma ya jiji hapa, ukae naye usome. Kero za Mwanza ziko 50, ziko hapo nimekuandikia. Soma usiku na kucha. Mheshimiwa Makonda, baba yangu ni mwasisi. Mungu amrehemu. Wakati ule Nyanza Province wazee wetu walidhamini chama cha taa. Baba yangu ananunua mali mwaka 67. Nina hati ya mahakama hii hapa. Hati ya mahakama hii hapa imo. Hati ya kununua mahakamani mwaka 67 nikiwa darasa la 3 Makonda. Nyakahoja Family School. Najuta kwa nini baba alinunua nyumba na shamba. Tumedhulumiwa mpaka leo miaka 40. Ifuatayo Makonda, naomba nikupe ujumbe, mwambie Samia Suluhu Hassan afungue nchi kwa maneno nitakayoyasema. Wizara ya Ardhi na mkebei Rais. Wizara ya Ardhi na mkebei Rais, fungua nchi ifunguke. Fungua nchi ifunguke, kuna majambazi majizi Wizara ya Ardhi. Hati feki, barua feki. Mawaziri wakiingia wanapanga safu zao. Akiharibu Ilemela anahamishiwa Kigoma. Akiharibu ile Mwanza anahamishiwa Tanga. Mkurugenzi uliyemuona mwambie muombe Mungu msamaha. Fungua.
CCM sema, mzee sema, sisi vijana.
Makonda,
Naam baba.
bosi wangu, naomba nikwambie, Wizara ya Ardhi imejaza majambazi watupu. Nasema yafuatayo, andika, naomba uandike Makonda.
Sawa baba.
Afisa mipango miji Osiana Kusiga arudishwe popote alipo mara moja, ajibu wizi waliofanya Mwanza kwenye ardhi. Osiana Kusiga amegawa maeneo ya wazi ya serikali, maeneo viwanja vya watu, watu wameteseka, Mama Samia anamnunia watu, kumbe ardhi wanaiba. Namba 2,
Hebu ngoja. Rudia hilo jina. Nafikiri wasaidizi wangu mnaandika eh.
Osiana Kusiga popote alipo aletwe Mwanza, ajibu wizi aliofanya Ilemela Nyamagana. Kamishna wa ardhi aliyekuwa kwa Angeline Mabula alihamishwa, amegawa maeneo ya watu yote, amehamishiwa Dar es Salaam. Angeline Mabula akiwa waziri amemhamisha kukwepesha tuhuma. Maeneo ya wazee wetu kwa kusoma wamenyang'anywa maeneo yao yote, Sijui sheria za wapi, sheria za wapi, wamedhulumiwa. Mheshimiwa Makonda, Kamishna Nyamagana Kamuhanda aletwe hapa ajibu. Leta Mwanza ajibu tuhuma za wizi wa kudhulumu mali za watu wa Mwanza. Kamuhanda kamishna. Mheshimiwa Kamuhanda, Hosea Kusiga, huwezi kuamini. Kuna hati feki zimetayarishwa na karani wake wa ndani. Dorin Ndesambura anasaini hati na ni mfanyakazi wa serikali. Dorin Ndesambura. Mheshimiwa, naomba naongea kwa ajili ya Mwanza. Mheshimiwa, nikiongea hivi huku nazungumza machinga wanaonewa kweli mtaani. Machinga moyo, machinga, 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 machinga. Makonda machinga seme.
Sema.
Nyumba za milimani, no plan. Hakuna ramani, wanajadiliana na master plan. Hatuna uhakika wa nyumba zetu. Hatuna uhakika wa nyumba za milimani kwa tuhuma za Wizara ya Ardhi. Makonda, naomba nikwambie, usione nimezungumza hivi, naomba niseme, niendelee kutoa orodha tena.
Endelea baba.
Huyo Hosea Kusiga ni jambazi mkubwa wa ardhi. Kuna mtu mwingine Makonda ametuharibia kura ya CCM. Amekaa kwa mkuu wa mkoa anaitwa Matias Levi. Matias Levi na Mama Manzi. Ukienda wanamziba kumuona mkuu wa mkoa. Kero zinarundikana hivi. Mimi nimegombea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, nimekatwa jina sababu ya msema ovyo. Nimekitumikia chama miaka mingi, nawekwa chini, lakini nikakubali nivumilie wenyekiti wa mtaa miaka 30. Elimu yangu ya juu ni auditor, mimi ni mhasibu. Niko na wasubiri jiji wana hati feki tupu. Ita kliniki, mwambie rais. Mwambie rais wasimamishe kliniki, wanamdanganya mama. Walisema kutakuwa na amani za mtaa. Walisema wenye vitu wa mtaa watakuwa na maafisa ardhi. Hiyo kliniki ya maafisa ambao wametoka Kigoma, ataijua Mwanza? Ataijua Mwanza Makonda? Ninasema kwa sababu gani? Naomba msaada wako. Naijua Mwanza. Mheshimiwa Makonda, naomba niseme, mwambie Das Nyamagana na matatizo ya Bugando, wagonjwa matibabu yao. Matibabu yao. Huyu maskini hana hela, nani atamtibu? Nani alipwe? Makonda wameenda mpaka Balewa wakasema kuna Ikulu. Eneo Magufuli aliwapa wazee wa watu, wazee kuna wanafikiri umeona kwenye mtandao. Eti hilo eneo la Ikulu dhulma zimejaa. Naomba nikwambie Makonda. Hapa mheshimiwa, la mwisho, na mwisho hizi wizara, najua roho kaumba Mungu, najua roho kaumba Mungu.
Nimalizie la mwisho baba.
Kuna sangoma, kuna kuuawa, kuna nini. Nasema kwa ajili ya watu wa Mwanza. Mwanza kuna kero, Makonda. Nenda rudi, weka kambi Mwanza. Aje asije Makonda Mwanza. Aje asije Mwanza Makonda. Njoo Mwanza kama tunakwisha, tunakwisha Makonda. Njoo Mwanza Makonda tunakwisha.
Haya, mzee wangu Abubakari Hassan Saif, pole. Haya, nilisema microphone iende kwa machinga pale. Basi mchague machinga mmoja, si ndio? Achaguliwe huyu mmoja, sawa? Haya.
Machinga yuko wapi?
Niko hapa.
Haya, wanakuletea microphone.
Halo, halo.
Haya, karibu.
Mheshimiwa Makonda, mimi naitwa Fred Fares Nkakala. Mimi ni mwenyekiti wa machinga kata ya Pamba na mjini kati. Naomba Mheshimiwa, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi ni machinga na ni mwenyekiti wa machinga mjini kati na kata ya Pimba kupitia shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania, limesajiliwa kisheria na tunashirikiana na Waziri Gwajima kupinga pia ukatili. Naomba niwazungumzie machinga waliopo katikati ya mji. Wanafanyiwa ukatili,
Naomba basi akiwa anaongea mmoja, wengine basi tunatulia.
wanafanyiwa ukatili wanawake na watu wanaotumwa na halmashauri ya jiji la Mwanza ambao ni ma-MG, yani namaanisha migambo wa jiji. Wanawatongoza madadao, wakiwakataa wanawaandama kuwanyang'anya vitu vyao ambavyo wanatembeza. Ila pia hapo hapo ninao ushahidi wa video wa kukuonyesha namna migambo hao Wanavyowakamata wamachinga hao ni udhalilishaji pia. Na ombi la wamachinga, kuna baadhi ya maeneo ambayo wanayaomba ikiwepo ni Makoroboi. Lile eneo limebomolewa mpaka ona lile eneo sasa hivi limefanywa kama dampo, watu wanakunya kule, watu wanakojoa kule, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Ila pia kuna barabara mjini ambazo hazipitishi magari, zipo hazifanyi kazi ya aina yoyote. Watu wanalazimishwa kwenda Bango la Zeini. Bango la Zeini ni kule Igoma, nadhani ulivyokuwa unakuja umepita umepaona. Unakuta machinga na mtaji wa shilingi 10,000 ambazo anashikilia sabuni zake mbili, anauza, anarudi dukani kununua. Nitatoa kero na pia nitatoa ushauri kwa serikali, ila pia nitatoa na mazuri ya serikali. Naomba univumilie.
Tufanye hivi hapa, yani tulivyo,
Ndio.
na nimesema mwanzo, nataka tatizo na wapi limekwama.
Ndio.
Wamesema mmeomba eneo la Makoroboi, kiongozi wa
Katibu wa vijana wilaya ya Nyamagana nadhani yuko hapa.
ya Nyamagana.
Ndio.
Haya, uzuri katibu yuko na kiongozi wa serikali. Mimi nafahamu katika mazingira ziko changamoto,
Ndio.
na changamoto kubwa ni kwamba maeneo mengi mnayoyaona yalichezewa sana na watu wa ardhi,
Ndio.
na ndio maana hata mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanateseka kupata maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya matumizi kama hayo.
Ndio.
Kwa wakati mwingine naomba sikizane basi. Halo, kikao si ni kimoja jamani? Sikizaneni basi. Kikao ni kimoja, sawa? Nitaka niseme hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Karibu na mamangu. Nataka niseme hivi. Naomba mnielewe. Nimekuwa mkuu wa mkoa, nimeshuhudia mambo mengi. Mojawapo la maeneo yaliyopangwa kwa matumizi husika kutokutumika, na mwisho wa siku tunakosa majibu. Kwa mfano, hapa mjini hapa wewe mwenyewe unaweza kutafuta maeneo usilipate. Kwa sababu gani? Kuna wajanja waliyachukua maeneo ya wazi, wakatengeneza hati, wakawauzia watu. Mwisho wa siku unaweza kashindwa kwenda kumbomolea mtu kwa sababu tayari ana nini? Ana hati. Kwa mkuu wa wilaya najua ana mpango mzuri sana, na ni mama mwenye upendo, mimi namfahamu, na amefanya kazi kubwa sana UWT Taifa, na mimi nimefanya naye kazi kwenye bunge la katiba. Niwaombe wa machinga wa Mwanza, huyu mimi namheshimu na nampenda, msikilizeni, hawezi kuwaangusha. Naomba msikilize. Naomba msikilize, sikiliza basi. Naomba msikilize basi. Au hamtaki niongee? Unajua huku pia wako watu wengi. Sikiliza kitu kimoja, mdogo wangu, sikiliza. Wewe na uongozi wako, sawa? Muone mkuu wetu wa wilaya. Na sababu hizi mbili, inawezekana mkataka jambo ambalo nyinyi hamna taarifa nalo. Naomba usikilize. Inawezekana ukataka jambo ambalo wewe huna taarifa. Shida nyingine ambayo ipo ni ya kutaka bila kutaka kujua sababu. Niwape mfano mmoja mdogo tu. Asilimia kubwa hapa wana watoto. Si kila mtoto akililia uji unampa hata kama hujaiva. Na kiongozi huyu amekula kiapo na nasiri nyingi. Hawezi kufanya jambo la kuharibu mji wa Mwanza. Hawezi kukuonea wewe usifanye biashara. Lakini ana mazingira ya kazi yenye taarifa na ana mahitaji ya kwako kama mwananchi. Kazi yake na busara zake ni kubalance. Mimi sitaki kuwa muongo, nisimame hapa nitoe tamko kesho wape sehemu fulani. La hasha. Siwezi kuwa muongo.
Nataka kauli yangu iwe thabiti, nikikwambia jambo hili liwe ndio. Huyu lazima ajue ya kwamba makoroboi ni ya nani kuwepo. Kaeni naye. Chukua na huyu kaka mwenye kofia wote. Alafu hata kama wakiwa 10, leo siku gani?
Leo Jumapili.
Haya. Mama yangu, weka ratiba yako Jumatano kutana nao.
Ndio, nina ombi moja la mwisho.
Sikiliza basi. Alafu mimi nitapata majibu nikiwa natoka Musoma. Na nitaomba niwaone hao wadogo zangu ninywe nao chai. Mkikutana naye tutamaliza aliyobaki, sawa? Siku ya juma ngapi? Naomba huyu ndugu yangu hapa mpatie. Baada ya huyu utampa kaka yangu, Mungu wangu. Njooni mpaka huko.
Katibu 13 iliyopita.
Naomba msikilize babangu hapa anaongea.
Nina umri wa miaka 74. Sijapata hata senti 5 ya mafao, hata senti 5 ya pension. Nimehangaika, nimekwenda mpaka Dodoma kwa mama, nikakwama pale mlangoni kuonana na mama, wale walinzi wakanirudisha. Ndio maana nasema siku hii ya leo ni siku ya aina yake na ni mpango wa Mungu mwenyewe.
Baba, huko mfuko gani wa pension?
Nilikuwa kwenye mfuko wa PSPF. Mwajiri wangu ambaye nilikuwa namtumikia akafanya manuva akanipeleka kwenye mfuko wa PPF miaka miwili baada ya kustaafu. Miaka miwili baada ya kustaafu ananipa mkataba wa ajira na pension wa kustaafu kwa mfuko wa PPF. Miaka miwili baada ya kustaafu. Na sababu ni kwamba alikuwa anadaiwa tozo ya milioni karibu milioni 58. Ameitafuta kwa uvumba na ubani, hakuipata.
Yule pale. Usimsukume bana, msisukumane jamani.
Hawataki niongee. Mheshimiwa, nakushukuru kwa kuja kusikiliza wananchi jimbo la Mwanza, na umefanya vizuri kuja kusikiliza kero, kwa sababu Mheshimiwa Rais wanamletea futui, wanamwambia ni mbuzi, kumbe sio mbuzi, ni kondoo. Sasa mimi nina shida nne mbele yako. Shida yangu ya kwanza inahusu kuhusu haki zetu watu wenye ualbino. Serikali inasema inatoa fedha kuwagharamikia watu wenye ualbino kuwanunulia mafuta ya ngozi, lakini unakwenda kufuatilia na kuambia nenda kwa mkurugenzi ndiye ana fedha zenu. Ukienda kwa mkurugenzi anakuambia nenda ustawi wa jamii. Sasa mimi nakaa najiuliza, hivi serikali haiwezi kufikiria kwamba kwa nini fedha za watu wenye ualbino tuzipeleke kwa watu wengine? Sasa nimekwenda kugundua kumbe wale maafisa ustawi wa jamii wao zile wanakata, wanavorudi wanazunguka nyuma, wanaenda kwenye mataasisi wanaomba mafuta yale.
Haya, kuna afisa maendeleo ya jamii hapa wilaya ya Nyamagana? Yupo?
Bado na shida nne. Sasa hii ni shida moja.
Wewe unataka utatuzi, unataka kusema shida tu? Unajua unataka kusimulia tatizo au unataka majibu?
Yaani ni kwamba mimi natakuwa nakiomba kwa serikali kwamba Mheshimiwa Rais, kama ni zile fedha
Mzee, ngoja basi kwanza. Tunataka mtu uliyemtaja atupe majibu.
Haya.
Inawezekana umemtaja hahusiki. Kuna maafisa ya maendeleo ya majamii hapa? Jamani, watumishi wametukimbia nini? Nelemi lyakwa. Batopela. Mheshimiwa Makala, nakuomba kakaangu. CCM oye. Nimegundua hivi hapa hata tukisema tunasikiliza mpaka tutawasha taa.
Kwa mfano nikisema tutafute mmoja wa mwisho atakuwa nani kwa mfano? Halo?
Alo. Mheshimiwa Makonda,
Naomba tusikize kidogo.
kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu cha mtawala. Haya, kuna mradi wa Mto Milongo, nani anahusika nao? Mkurugenzi, mradi wa Mto Milongo. Jamaa, si nimeshauliza au?
Kwa ndugu wananchi, kwa upande wa Mto Milongo, naomba msiwe na wasiwasi yoyote. Tayari Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi wa TACTIC ametuletea miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa barabara kama alivyosema katibu wa siasa na uenezi. Na mradi wa pili tunajenga mto Milongo wote wote kabisa, kuutengeneza kuanzia kule Ilemela mpaka Nyamagana. Na mradi wa tatu utakuwa ni ujenzi wa soko kubwa la kisasa kwa ajili ya wauza samaki katika jiji letu la Mwanza. Kwa hiyo kaeni mkao wa kutulia, swala la mto Milongo unakwenda kujengwa wakati wowote, muda wake ukifika mkandarasi atatangazwa na kazi itaanza mara moja.
Haya, naomba jamani, naomba tukubaliane jambo moja. Hebu mama ongea kwanza.
Mheshimiwa Makonda, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Samani.
Mimi naitwa
Bana, mimi nimewaambia mje huku na nimeshaelekeza watu wa kuwaona. Mnapiga kelele tena kwangu. Eh? Aongee mmoja. Haya, wewe sogea kule. Kwa nyinyi hamtaki kuongea. Eh? Simesema aongee mmoja. Haya.
Mheshimiwa
Bana, msikize jamani. Sasa ndugu zangu, hapa mimi nafanyaje sasa kwa mfano? Msikilizeni basi mama.
mimi naitwa Lucy Busanda Joseph.
Ndio.
Mimi ni muuguzi mstaafu. Nimestaafu tarehe 25 mwezi wa 3 2016. Mafao niliyolipwa ni kuanzia mwaka 1986 mpaka 2016. Lakini kuanzia 86 kurudi nyuma mwaka 74 nilikoanzia kazi sijalipwa. Afisa utumishi jiji alinisaidia vizuri kweli mpaka nikaenda kwa DC aliyekuwa hapa wa wilaya, akasema nendo iko stafia. Ukweli afisa utumishi pale amenisaidia na amenipigipigia mahesabu vizuri. Sasa sijalipwa. Ni hilo tu mheshimiwa, mimi ni mjane.
Ambao wanaohusika ni watu gani?
Mimi ni mjane.
Sawa, wanaohusika ni watu gani?
Watu wa Dodoma, barua yangu iko Dodoma.
Mfuko gani?
Niko LPF, lakini nilianzia mwaka 74 NPF, nikaingia NSSF, ndio nikaweka LPF. Na barua ipo kabisa ya kusema wao ndio wanilipe, lakini mpaka sasa hivi mpaka mume wangu amefariki, nipo mimi kama mimi na familia. Naomba unisaidie.
Mama nimekusikia, usiondoke. Naomba umpe microphone kijana.
Mheshimiwa, kwanza nashukuru kupata nafasi hii kama Zakayo juu ya mti. Baba, nashukuru umekuja hapa Mwanza. Ninaitwa Saulo Johni. Mimi nimekuja kuwawakilisha wananchi wenzangu ambao tumefika nao hapa asubuhi. Tuko wengi baba, tuko wengi na umesikiliza kero nyingi sana baba. Hebu naomba tusikize na hii, na tunaye msemaji wetu mmoja aje hapa sasa hivi baba yangu.
Mzee sasa wewe si ndio umesema msemaji?
Tunaandaa msemaji wetu na kuomba tu baba. Nimenyosha mkono tangu asubuhi.
Wewe ndio amekuchagua kuwa msemaji.
Januari baba, nakuomba baba yangu tusikilize tu kwa dakika chache tu.
Haya bana.
Kwa dakika chache ndugu yangu. Sikilizeni.
Sasa wewe umeenda kufanya nini kama sio msemaji?
Sikiliza.
Haya, yes, mmeniambia leo ndio msemaji.
Nakuomba mheshimiwa.
DJ, nipe wimbo wa CCM bana.
Mheshimiwa Katibu,
Ah, twende, muda unaisha mzee, twende haraka.
kama alivyozungumza mzungumzaji wa awali ni kwamba mimi ni mwananchi wa Buyombe. Kuna maeneo yetu yamepimwa mwaka 2007, 2004, 2007.
Mzee, yani wewe nenda kwenye tatizo.
Tatizo letu tumekuta kumbe tumo ndani ya NSSF tangia 2004 wamekuja mwezi wa 10 mwaka huu kuja kubaini maeneo. Watu tumeshaendeleza na maeneo yetu, sasa tumeshindwa tufanye nini? Ndio maana tumefika ofisi zote, tumefika nakala zote ninazo hapa tangia mwaka 2010.
Haya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa. Ushafika ofisini kwake?
Yaani nakala zote zipo kuanzia kwa mkuu wa wilaya.
Hujajibu swali. Bana, mpe microphone basi hiyo. Umeshafika kwa mkuu wa mkoa?
Tumeshafika kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya.
Haya, ngoja atoe jibu mbele yako na mbele yetu.
Sawa sawa.
CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, swala la hawa wananchi nalifahamu, lakini siku nilipoenda Ilemela nimeshinda asubuhi mpaka jioni, nimesikiliza kero za wananchi 50, lakini wao sikuwaona, ila nimelipata kwa maandishi. Kiuhalisia eneo wanalolidai wananchi hawa wengi ni eneo la NSSF, lakini NSSF wameliacha kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya wananchi walilipwa fidia na wakawauzia watu wengine bila kujua, wengine wakaja kanunua viwanja vile. Lakini pia wapo waliojenga bila wao kujua kwamba eneo lile ni la NSSF. Ukweli ubaki, eneo ni la NSSF. Busara tutakayoitumia, tunaongea na NSSF mambo mawili. Yachi nimesiku watu 73. Nimetoka hapo nimeenda Nyamagana, tumeshinda na DC kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na DC na wanaona wanasema ni kweli, na DC anaendelea kusikiliza na bado kliniki hiyo inaendelea. Wapo na kuna baadhi ya wananchi walilipwa fidia na wakawauzia watu wengine bila kujua, wengine wakaja kanunua viwanja vile. Lakini pia wapo waliojenga bila wao kujua kwamba eneo lile ni la NSSF. Ukweli ubaki, eneo ni la NSSF. Busara tutakayoitumia, tunaongea na NSSF mambo mawili. Yale ambao maeneo hayajaendelezwa na bado yako ya wazi, NSSF itauza rasmi maeneo hayo. Kwa wale wananchi ambao kwa bahati mbaya kutokuelewa na wamejenga kama squatter, lazima tukae nao tuone tunawekaje namna ya kuwarasimisha katika maeneo hayo yalipo. Lakini lingine, wananchi, nimefungua kusikiliza kero tarehe 18 mwezi wa 9. Niliwasikiliza watu kuanzia asubuhi mpaka usiku, watu 73. Nimetoka hapo nimeenda Nyamagana, tumeshinda na DC kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na DC, na wanaona wanasema ni kweli, na DC anaendelea kusikiliza na bado kliniki hiyo inaendelea. Wapo wengine wa mambo ya ardhi, swala liko mahakamani na mtu bado anataka umpe haki. Haki hiyo huwezi kuitoa mkuu wa wilaya, huwezi kuitoa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kuna mambo ya mahakamani yameshatolewa, namna bora ni kukata rufaa, lakini kama kuwasikiliza, nafasi hiyo tumeitoa sana, na bado nimebakiza wilaya mbili tu, Ukerewe na Kwimba, na juzi nilipiga kambi kule wilaya ya Sengerema. Kwa hiyo watumie nafasi hizo ambazo zinatolewa, lakini pia na majibu wanaopewa kama hawaridhishi, lakini ni ya kisheria, inabidi uchukue hivyo, kwa sababu mkuu wa wilaya hawezi kutengua hukumu ya mahakama zaidi ya kukusaidia wanasheria kwamba.
Haya, nafikiri mmesikia majibu eh?
Shikamoo mzazi. Shikamoo mzazi kwa muungano wa Tanzania. Nakusalimia. Shikamoo. Baba, mimi na shida.
Imeishia kodi ya nyumba kulipa. Mimi niko mtaani, hata kula kwangu ni kwa shida. Naenda naombaomba tu, na kikombe changu hichi hapa, nataka kuombaomba lakini sijapata hela ya kula sina.
Haya, sikiza, sikiza. Pale kuna watu, unamwona yule pale? Yule pale naibu meya wa Nyamagana nani? Ule mstari ule. Chukua hiyo hicho kikombe hicho. Mimi nakuangalia pale. Anza kuchangisha kuanzia wale.
Naomba mnisaidie.
Sikiliza basi. Nenda pale, anza kuchangisha wote waliokaa mbele pale. So wamekaa mbele ndio wana sifa za kutoa hela. Msaidieni apite hapo. Ukai mbele bure. Pale, anza pale, kuna dada mweupe yule. Pita hapo, chukua hela na mimi naangalia. Anza nao Wewe. Anza nao. Pita huo mstari wote wakupe hela. Ukaa mbele nako kuna gharama yake. Pote hao waliokaa kwenye hema hawajapigwa jua wakupe hela hao. Ah, safi. Naangalia hapo kwenye hema hapo. Alafu dada utatuambia umepata shilingi ngapi? Mbona kuna mtu anacheka? Wewe toa hela. Siaona. Atoa tena, mimi siaona bana. Kuna wallet atoa, weka hela. Safi, hiyo nimeona. Kuna mtu anafuata hapo. Pita hiyo sehemu yote hiyo. Nenda kwa kotesha pale hela. Umeshaweka? Siaona, naomba uweke tena. CCM oye. Dadangu ashapata hela ya kula. Naomba jambo moja. Naomba jambo moja.
Mheshimiwa, kwa majina naitwa Mashaka Mpogomi. Kwa majina naitwa Mashaka Mpogomi, natokea stendi Nyegezi. Mheshimiwa, Nyegezi pale tuna changamoto kubwa sana. Sisi watu tunaokata tiketi pale Nyegezi, kundi la mamalishe, machinga pamoja na watu wa maduka. Mheshimiwa, tangu tulivyohamia pale Nyegezi stendi, tuliletewa meneja anaitwa Shida.
Shida ni nini?
Mheshimiwa, tulichangisha hela tukaenda kuchukua vitambulisho shilingi milioni 10 jiji. Baada ya mwezi mmoja ilikuja amri tena ya kunyang'anywa vile vitambulisho, alafu meneja aliyeko pale stendi akawa ametengeneza lockup yake. Mtu usiporudisha vitambulisho wamekuwa wakiwekwa lockup. Ninavyoongea mpaka sasa kuna mwenzetu juzi kahukumiwa miezi 6 yuko gerezani Butimba bila sababu yoyote ya msingi, na wengine wana kesi iko mahakama Mkuyuni kwa sababu ana lockup pale wakishirikiana na mgambo wake anaitwa Michael. Wamekuwa wakiwafungia kwenye chumba ambacho hakina hewa. Juzi kidogo wengine wafariki, wakabomoa pale ili wapate hewa, akampeleka mahakamani akafungwa miezi.
Aya, ushawahi kumuona mkuu wa wilaya?
Mkuu wa wilaya tulishamueleza, kamati ya siasa ya wilaya ishafika pale, mbunge alishafika pale na akaeleza, lakini alipotoka watumishi wanasema hao ni wanasiasa. Hilo la kwanza. La pili, mheshimiwa, mamalishe mle tangu stendi ifunguliwe hakuna mgahawa, lakini kuna tenda ziliwekwa, watu wakashinda tenda miezi 5 sasa hamna hata kikombe cha chai chochote kile ambacho wameshafungua. Mamalishe wako pembezoni, wakileta pale chakula, meneja aliyeko pale akishikiana na yule mgambo anamwagia mama zetu mamalishe chakula chao na kuzuia wasiingie mle ndani. Hilo la kwanza. La pili, machinga wanaofanya biashara mle stendi kwa kununua vifaa kule kwenye maduka waliomo mle ndani stendi, nao pia wanapozunguka mle, meneja anaamka na lake anawaondoa, mara siku mbili tena anawarudisha. Sasa nikahisi hao ni mazingira ya rushwa. Kwa kweli stendi ile hatuna furaha nayo mheshimiwa. Mradi ule tumetengenezwa na mama, mradi mkubwa, lakini kama tumeupokea vizuri na mradi wenyewe sasa tunashindwa kuwa na furaha nao sisi wenyewe tulioko pale stendi Nyegezi. Sasa kwa kuwa wewe upo na ukisema wewe kimesema chama, mheshimiwa libebe hili pia, meneja yule imekuwa ni shida. Imekuja kamati ya siasa ya wilaya ikaeleza.
Aya, naomba jambo moja. Naomba jambo moja. Tunaye mkuu wa mkoa, tunaye mkuu wa wilaya. Watakuja. Ananiambia washakuja, washafuatilia. Lakini kwa kauli hii maana yake hamjalizika.
Hatujalizika Mheshimiwa, na mbunge yupo, hata ukimuuliza alifanya kikao pale na mkutano tukamuelezea kero zetu, lakini hazikutatuliwa.
Sawa. Sawa.
Tukaenda kwa katibu wa CCM wilaya akaleta kamati ya siasa.
Mzee, sishasema sawa, umeshanisimulia. Nilichosema ni kwamba kila sehemu kuna utaratibu wake, si ndio? Kama walitangaza na tenda, maana yake waliweka nini? Utaratibu. Hapa mkuu wa wilaya ananiambia majibu anayo. Unataka kuyasikia?
Ndio tuyasikie.
Haya, karibu Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Asante sana Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi. Kwa upande wa stendi ya Nyegezi, mara baada ya kukamilika tulitekeleza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kwamba wale waliokuwa wakifanya biashara katika stendi ya Nyegezi ndio wapewe kipaumbele, na hiyo nafikiri hawana utano. Kwa hiyo ni mimi ndio nilielekeza kwamba vile vitambulisho vikusanywe kwanza, na bahati nzuri kiongozi wao alikuja ofisini kwangu na nikamuondoa mashaka kwamba hakuna yoyote ataondolewa mle ndani stendi. Na ndio maana hata mimi mnaniona kila nikuja hapa sijasema chochote juu ya nyinyi kuondoka, ili kwanza tuhakiki, tujue kwanza wafanyabiashara wenyewe, kila mtu anahitaji wafanyabiashara ndogo ndogo wangapi, alafu baadaye ndio tuangalie wengine na tuweke mazingira wezeshi ya kufanya biashara kwa zamu. Maana hata abiria wamekuwa pia wakilalamika kwamba wapiga debe na wanaopita kufanya shughuli mbalimbali kwa kuwa wamekuwa wengi, pia na abiria wanaibiwa mizigo yao. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Katibu wa Siasa na Uenezi, madam jambo hili limekuja mbele yako na viongozi nawaona hapa mbele yako na walishakuja kwangu nikatoa maelezo haya, ninaomba Alhamisi mje tena, sawa eh? Tukae chini tuangalie orodha yenu tena, tupange vizuri ili tuweze kuwatendea haki. Machinga mfanye biashara, lakini wafanya biashara ambao ni walipa kodi na wenyewe pia wafanye biashara. Mheshimiwa Kiongozi. Mamalishe, kwa upande wa mamalishe, kwa upande wa mamalishe, kwa upande wa mamalishe wote mko pamoja na nyinyi wote tumewajumlishia pamoja. Ni ukweli mle ndani wale waliopewa kazi ya kufanya kule bado hawajajitokeza. Nimeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza kwamba wale waliopewa vibanda vikiwemo na vya mamalishe ambao hawajafanya biashara wanyang'anywe mara moja na wapewe wafanyabiashara ambao wako tayari. Kwa hiyo mamalishe wangu naomba mtulie. Sasa hivi tumeandaa mazingira mengine, tunataka tuwajengee vibanda kule nyuma vizuri vyenye hadhi yenu ili muweze kutumia fursa iliyopatikana katika jiji letu la Mwanza. Muendelee kuvuta subira, hata Roma haikujengwa.
Jamani, naomba jambo moja. Tumepata majibu, lakini pia tusikizane basi. Pia tumepata taarifa nzuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wanao utaratibu wa kusikiliza kero, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, na hata wengine mliokuwa mnasema hapa, nimeangalia kwenye kitabu cha viongozi wetu nimekuta majina yenu. Lakini la pili, mheshimiwa wetu waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ameshatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya kusikiliza kero na kupata taarifa juu ya hatua zinazochukuliwa.